Dr. Shein amesema hayo katika ufunguzi wa kiwanda cha kuzalisha maziwa kinachomilikiwa na Said Bakhresa kilichopo Fumba, ikiwa ni maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 53 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema serikali haiwezi kukuza uchumi pekee, bali ni kushirikiana na sekta binafsi na wawekezaji ili kuleta maendeleo katika sekta ya viwanda.
Serikali ikajielekeza katika kusimamia mambo ya msingi, kutunga sera na sheria za kuongoza nchi na uchumi, na wafanyabiashara binafsi sasa wafanye biashara. Ndipo hapa tulipo leo, ndipo hapa tulipo leo kwamba serikali haiwezi kufanya yote peke yake, lazima ishirikiane na sekta binafsi, lazima ishirikiane na wafanyabiashara wazalendo na wale wa nje ya nchi, waje wawekeze katika miradi wanaoiweza, iwe mikubwa, iwe ya kati, iwe midogo, ili nchi ipate tija. Huko ndiko tuliko sasa. Kwa serikali yetu imeandaa sera maalum ya kuhakikisha kwamba kila mwenye uwezo wa kuwekeza anakaribishwa Zanzibar, anakuja serikalini, na chombo maalum cha kuwekeza kimeanzishwa cha uwekezaji Zanzibar Investment Promotion, mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali imetilia mkazo suala la viwanda kwani ni chachu ya maendeleo, hasa kwa kupunguza tatizo la ajira na kuongeza thamani ya bidhaa nchini.
Tukitambua kwamba mchango wa viwanda katika uchumi wa nchi yetu ni mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, suala zima ambalo tunalitilia mkazo sasa ni viwanda ambavyo vitaongeza thamani ya bidhaa zetu, hasa bidhaa zinazozalishwa nchini kwa maana ya value addition. Mfano wa viwanda hivyo, Mheshimiwa, ni kiwanda hichi.